Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan atoa wito wa mshikamano wa kitaifa baada ya kuibuka na ushindi katika duru ya pili ya uchaguzi. Pande hasimu nchini Sudan za kiuka mkataba wa usitishaji mapigano huku milio ya risasi ikisikika mjini Khartoum. Na Urusi yafanya mashambulizi zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani mjini Kiev. Habari kamili. Kiev. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imefanya moja kati ya mashambulizi makubwa zaidi katika miezi ya hivi karibuni ya ndege zisizokuwa na rubani usiku wa kuamkia leo katika mji mkuu Kiev. Kupitia mtandao wao wa Telegram, jeshi hilo limeandika kuwa Urusi imetuma ndege 54 zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze kufanya mashambulizi. Kulingana na Rais Volodymyr Zelensky, shambulio hilo hata hivyo limezuiliwa kwa kiasi kikubwa. Maafisa wa jeshi wameeleza kuwa ndege 52 zilidunguliwa na kwamba shambulio hilo hasa liliulenga mji mkuu Kiev. Kwa mujibu wa mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji mkuu wa Kiev, Serhiy Popko, shambulio hilo la Urusi lilikuwa la 14 tangu mwanzoni mwa mwezi Mei. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amempongeza Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kufuatia ushindi wake katika duru ya pili ya uchaguzi. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Biden ameandika kuwa anatarajia kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kama washirika wa muungano wa kijeshi wa NATO katika masuala muhimu kati ya Ankara na Washington na ushirika katika kukabiliana na changamoto za kimataifa. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani hakugusia juu ya msuguano wa hivi karibuni kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pia amempongeza Erdogan kupitia mtandao wake wa Twitter. Blinken hasa amesifu idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura na amesifu pia kile alichokiita tamaduni ya muda mrefu ya kidemokrasia ya Uturuki.